Bana, unajua mapenzi yamekuwa ni sehemu kubwa sana kwa vijana.
Yeah.
Wewe kuna kisanga gani ambacho kimekukuta kwenye mapenzi ukasema ah, kweli hapa nilizingua, kama aibu hapa nilipata aibu. Wewe kwako ilikuwaje? Kisanga gani ambacho kilitokeaga kwenye mapenzi hapo nyuma before?
Ala.
Mm.
Mi ipo moja hiyo.
Mm.
Kuna demu nishagi kumtongoza.
Mm.
Tukopoga ile tunaenda na washikaji zangu pale kwao tunashinda. Si unajua ile mpaka tunaondoka usiku sana, yani naenda nashinda usiku sana, naenda nashinda usiku sana hivyo hivyo.
Ah. Mm.
Sasa kumbe alikuwa tena na kimtu chake ambacho sasa yule sasa ndo mwenyewe sasa mimi sijui.
Mm. Ndo main. Mm.
Alafu huko sisi kwetu tuna mshikaji wetu mmoja ambaye na washikaji wa yule demu tena ni washikaji wake. Kwa yule jamaa yupo kuna huku.
Oh. Ah.
Kwa sasa yule jamaa akileta kwamba yule jamaa yule demu anatoka na mtu fulani hivi na hivi na hivi.
Mm.
Kabidigi siku moja tumfuate yule jamaa usiku.
Aha.
Mimi mazingira ya usalama nimepitia.
Eh.
Tukamfuata pale hivi, nimempiga zetu, niko na wauni pale wengi nyuma, tuko wengi na yeye yuko na hasira zake.
Eh. Mm. Mm.
Tukafika pale tukaweka under arrest, wapo chini ya ulinzi, anza kuwapa vitisho.
Eh.
We nini mwanangu, nikataka hadi kuanza tukaanza kumpiga.
Eh.
Wewe sijui nini kama vipi?
Mm.
Yule jamaa kwa sababu yeye anajiamini kwamba mchumba ni wa kwake.
Eh.
Yeye akaniconvince. Basi tumuite demu aseme. Mimi sasa sijui ni demu aliniconvince nini, nikajuaga ananipenda mimi.
Poa, mwite tumwite leo.
Nikasema hii, oya ilisheni kwanza huyu mtoto vipi anazingua, mwite aseme alafu uone kama una chako.
Eh. Eh.
Na nikamwambia na akinichagua mimi jikatae.
Eh.
Habari za kuja sisi tunaanza kumuomba omba msamaha, mimi utazingua.
Hapana hiyo. Mm.
Mtoto alikuwa ametoka, mtoto akarudi akaenda ndani.
Eh.
Jamani, dunia kuna watu wana roho mbaya.
Ehe.
Mtoto aliulizwa, tuko wengi usiku, mimi na kundi langu, jamaa na kundi lake.
Noma sana. Mm.
Aise, nijisikia vibaya. Aliulizwa akachaguliwa yule mwenyewe ambaye alikuwa anamsifia.
Ukachaguliwa. Aya.
Alafu nilikuwa namwambia mshikaji, oh, alafu maswala akinichagua mimi afu anza kumbembeleza sitomaini.
Eh.
Alafu mimi ndo nikaanza kumbembeleza.
Mtoto akamchagua mshikaji akakutosa wewe.
Sasa kwa sababu yule demu sasa nikopoka nishafika stage namkubali sana.
Eh.
Nikaandikiaga barua kimya kimya. Hiyo sikuambia hata wanangu. Nikaandika kimya kimya.
Eh.
Nikamfikishia nikaondoka.
Mm.
Akachukua ile barua akakana yule mshikaji.
Eh.
Na yule mshikaji kwa naye akaiweka mezani kama vile anapitia mkataba.
Wakaisoma.
Sasa jamaa anakuja kuniambia kumbe ulipeleka barua. Nikasema kajuaje?
Mpaka
Wakati mimi nimepeleka kimya kimya. Nimekuta wanaisoma iko mezani.
Du!
Nikasema ai ai ai.
Hujawahi kutumia kilevi chochote?
Kilevi chochote.
Mm.
Nimeshaki kutesti weed tu, sio kule, sio kuvuta, ni kutest.
Mm, mm. Hivi ulivyovuta ikawa fresh kabisa.
Nimeshatestigi mara kadhaa. Yaani kwamba mara kwanza unajua ile unakaa na washikaji ile, ndio maana nasema ukitembea na mwizi naona kuwa mwizi.
Mm. Mm.
Kwa hiyo niko na washikaji zangu ambao wanatumia hivyo vitu, mimi kwa situmii.
Mm. Ulivyoonja ilikuwaje?
Yaani mimi kwa ni msela safi.
Ulivyotest siku ya kwanza?
Kwanza nilipiga afu kutoka pale kwa washikaji nilikotestia mpaka home kuna ka distance.
Mm. Eh.
Natakiwa nipite road kidogo nitembee tembee nini lami ile.
Mm. Mm.
Kwa wakati niko road naenda, nilikuwa najiongelea peke yangu barabarani.
Mm.
Alafu naongea kwa sauti. Sasa nikigeuka hivi naona watu wananiangalia kwa akili yangu inaniambia. Niko nikaa najisemea. Kaa kimya, kaa kimya, unaongea kwa sauti. Sasa kumbe na penyewe naongea kwa sauti.
Kwa kila action unayoifanya kwako ilikuwa ina speak loud yani.
Ya yes, siku niliwasumbua sana. Sema ile kuna hiyo ilikuwa normal.
Mm.
Nikajaga nikananili, nikajaga nikatest tena.
Mm.
Nikopogo nina baskeli.
Mm.
Nilipotest nikabonyeza tena baskeli nikaona limeishiwa upepo.
Na kweli kwa imeishia upepo.
Ilikuwa na upepo.
Wenge la meli noma sana.
Nabonyeza, nikamwambia mwanangu ina pancha. Mwana naye akasema wa mimi na pampu. Twende tukaijaze ili ufike uende nayo tu home.
Eh. Unapoenda
Kaambia baridi baridi, tukatoka zetu tunasukuma, siwezi kuendesha tayari na pancha.
kumbe tayari iko sawa.
Tumefika pale, jamaa ameweka sehemu sio ya kujazia.
Eh.
Akajifanya anaweka upepo.
Ila akajaza tu hivi mara moja, afu tukasema tayari, tukabonyeza tairi lina upepo. Kwa hiyo sisi tukaona amejaza.
Kumbe hajajaza. Ni wenge tu, noma sana.
Sasa nimeenda na baskeli hadi home, naamka kesho asubuhi. Nakuta tairi lina upepo. Sasa nikaanza kusema hili si lilikuwa lina panje hili tairi.
Upepo vipi umebaki mpaka muda huu?
Kwa hiyo nilipokuja kutesti mara mwisho nikasema sasa hii basi yani siji kutesti tena. Kwa sababu mimi hizo zilikuwaga ziniendesha, mimi kwaga ni msela safi yule tu kwamba situmii kilevi, kwani wanangu wanatumia nini?
Noma sana. Noma sana. Noma sana.
Kwa hiyo ya mwisho nikuja kutesti nikasema hapa mjikunishawishi tena.
Noma sana. Noma, noma sana.
Ilikuwaga usiku nilipigwa na shock.
Noma sana. Hivi ukiambiwa mtu snitch, wewe unamtafsiri kwa namna gani? Ni mtu wa namna gani mtu snitch?
Snitch. Sio mwana. Sio mwana.
Najua snitch sio mwana, lakini snitch wewe kwako ni mtu wa namna gani?
Sasa kwenye Kiswahili mimi naweza nikashindwa kutoa maana halisi ya snitch. Unajua kila mmoja anatafsiri kivyake.
Ili umjue huyu snitch, utaona vitu gani na vitu gani? Yaani akufanyia kitu gani na kitu gani ndio unaona huyu mwanangu snitch huyu bwana.
Wewe usnitch. Yaani usnitch unakuwa kama ile pale kwamba wewe huwa tunapiga hii, tunapiga deal hapa. Kuna 1 2 3. Tunamwambia kwa sababu labda wewe umemwamini, si ndio? Kwamba wewe asikilize hii. Si tuko wana hapa, tuko kundi. Ila mimi na discuss na wewe. Kwa hiyo mute. Hapo kuna moja itakuja 1 2 3, utapata 1 2 3. Atoke pale aende kuambia kule watu wengi ambao wewe ulikuwa hutaki awaambie. Si ndio? Anaambia sasa hapo amefikisha umbea sana, usinicho unakujaje? Unakuja sasa anaanza kukukandia. Yaani akiwa kule anakukandia wewe na huku huku mliongea fresh. Yaani ameshindwa kukuambia kama hamjaelewana akuambie pale pale. Yeye akwambia anaenda kusema kule afu anakukandia kule. Sasa mimi nahisi hiyo labda huyo ndo snitch. Japo kwa sijui kama nimetafsiri kwa maana halisi.
Okay, noma sana.
Kwa sababu kila mmoja snitch anamuona kwenye
Noma sana. Kila mtu anamtafsiri vile ambavyo anaweza. Umeshawahi kubaniwa kwenye riski yako wakati unapambana pambana?
kubaniwa.
Kwenye mchongo mtu akabana ukakosa ule mchongo, mtu akabana ukakosa ule mtoto mzuri, mtu akabana kuna riski fulani ukakosa.
Sijaiji kubaniwa afu nikajua kama kuna mtu amenibania. Labda kama sasa kuna mtu ameshaiji kubana na issue yake ikafaulu ya kwangu ikafeli afu sikumgundua.
Okay.
Yeah.
Okay. Safi sana. Leo nilikuwa na Kidege, tumepiga story nyingi sana kuhusiana na yeye mwenyewe, lakini pia maisha yake ya eti maisha yake ya muziki, maisha yake ya comedian, lakini harakati zake pia. Lakini pia tumepiga stories za kuchangamsha akili nini, unajua. Hii ndio maana halisi ya Batani, kwa sababu Batani ni sehemu ambapo tunapiga story nyingi na nyingi na nyingi na nyingi sana. Wanakwambia usimuone mwenzako mzembe wakati wake hujafika. Mimi naitwa Kaka Mkubwa, Jaba Kiongozi, niite Digadi, Edi Cheriare, Edi Maziwa, Edi kila kitu. Karibu kwenye Batani tena.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.